Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii ni taarifa ambayo ilisogezwa kupitia mitandao ya kijamii na mkurugenzi wa mitandao ya Jamii Forums kupitia Instagram, X ambapo zamani tulikuwa tukifahamu kama Twitter, lakini pia na mitandao mbalimbali, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram alitusanua kuhusiana na uvamizi ambao aliutafsiri kwamba ulikuwa unakwenda kutokea kupitia ofisi za Jamii Forums, ambapo tunaifahamu Jamii Forums ni moja kati ya media platforms ambayo inatoa taarifa mbalimbali za kisiasa za ndani, lakini hata za nje ya Tanzania. Ni moja kati ya mtandao ambao umekuwa na nguvu sana kupitia mitandao ya kijamii, ikiwemo kubwa katika upande wa Instagram. Ni moja ya mtandao ambao umekuwa na mapokezi makubwa sana. Watu mbalimbali wamekuwa wakiufuatilia kwa ajili ya kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kuzungumzwa katika ule upande wa kisiasa. Sasa jana mkurugenzi wa Jamii Forums aliweza kutoa taarifa ya kuwapo kwa watu ambao walikuwa wakisogelea ofisi za Jamii Forums, ambapo kwa upande wake alitafsiri kwamba ni wavamizi ambao walikuwa wanakwenda kuvamia kupitia zile ofisi za Jamii Forums. Sasa kutokana na taarifa hii hapa kuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kupitia ukurasa wake wa X amekuja na taarifa ya kuzungumzia hilo jambo ambalo limekuwa likiendelea kudiskasiwa kupitia mitandao ya kijamii. Imekuwaje? Kwa nini mambo kama haya hapa yalikuwa yakihitaji kujitokeza? Kuna nini ambalo linaendelea? Sasa Gerson Msigwa kupitia ujumbe wake ameandika hivi: hakuna uvamizi uliofanyika katika ofisi za Jamii Forums. Kilichotokea ni utaratibu wa kawaida wa mawasiliano kati ya mamlaka za serikali na wadau wake, ambapo leo maafisa serikali walikwenda kuwasilisha barua ya wito kwa Jamii Forums. Ndugu Maxence Melo, usilete taharuki isiyo na sababu za msingi. Toa ushirikiano kwa mamlaka ambazo zilikuja maeneo hayo hapo kwa ajili ya kutoa barua ambayo Jamii Forums bwana imepigwa barua ambayo hiyo siku ambayo mkurugenzi wa Jamii Forums alikuwa akiona watu ambao wanasogelea ofisi za Jamii Forums, kwa upande wake akitafsiri kwamba ni wavamizi. So maelezo yamekuja kunyooshwa na afisa habari ama msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa X ameweza kutolea ufafanuzi kwa madai ya mkurugenzi wa Jamii Forums. Sasa baada ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuweza kuzungumzia tukio lile pale, mkurugenzi wa Jamii Forums amerudi tena kupitia mitandao ya kijamii na kuzungumza haya hapa. Baada ya mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums Maxence Melo kudai kuwa kuna watu walivamia ofisi za Jamii Forums siku ya jana Septemba 5 mwaka 2025, na baadaye msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kujibu kuwa walikuwa ni maafisa wa serikali waliopeleka barua ofisini hapo, ikiwa ni utaratibu wa kawaida wa serikali kuwasilisha ama kuwasiliana na wadau wake. Bosi wa Jamii Forums Maxence ameibuka tena na kumuuliza swali Gerson Msigwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maxence ameandika, kaka Gerson Msigwa, kama hao ni maafisa serikali na vile ndivyo mnavyoelekeza jinsi ya kupeleka barua kwa watu ambapo wanahitajika kupelekewa barua. So ni kama vile bado mkurugenzi wa Jamii Forums ameendelea kuwa na question kuhusiana na jinsi ambavyo ameona kama ni barua. So kwa utaratibu ule ambao ulikuwa ukipelekwa kwa mujibu wa maelezo yake, yeye anaona kama haukuwa sawa. Mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz ili nikujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kila siku kupitia mitandao ya kijamii.